Maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwetu Wizara ya Ujenzi ni kuhakikisha pamoja na changamoto za mvua za El Nino ambazo tunaendelea nazo, mawasiliano iwe ni barabara ya changarawe, iwe ni barabara ya lami, yanaendelea kuwepo. Nitumie nafasi hii kutoa pole kwa changamoto ambayo imejitokeza kwenye daraja ambalo linaunganisha mkoa wa Pwani na Dar es Salaam, kwa maana barabara ya kutoka Tegeta kwenda Bagamoyo, kwenye daraja ambalo linaunganisha mkoa wa Pwani na Dar es Salaam tumepata changamoto ya mawasiliano. Nitumie nafasi hii kuwapa pole abiria ambao wanapata kadhia kwenye hili eneo, lakini kwa upande wa Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS, timu imeshafika site kutathmini hali ya daraja, na nitumie nafasi hii kwanza nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila, tumewasiliana. Mimi niko ziara mkoa wa Shinyanga, lakini ninafuatilia kila dakika kinachoendelea. Nimshukuru mkuu wa mkoa, niwashukuru regional managers Pwani pamoja na Dar es Salaam, wameshafika site kutathmini hali ya daraja, lakini ili kuwa na tahadhari tumesitisha kutumia daraja lile na kufanya barabara ya mchepuko kwenda Tamko kule Kibaha ili kuingia Dar es Salaam, na tunafanya kila aina ya jitihada kuhakikisha kufika kesho jioni basi ikiwezekana mawasiliano yao yamesharudi. Kwa hiyo tunafanya kila aina ya jitihada, lakini ni bora tukachukua tahadhari za kutosha. Ndio maana tumechukua maamuzi ya kusitisha mawasiliano ya kutumia barabara ile mpaka tutakapojua kwanza hali ya daraja ikoje na nini kifanyike. Lakini kwa taarifa ambazo tumezipata za awali, jitihada tutazifanya kuhakikisha kufika kesho jioni mawasiliano ya barabara kupitia daraja lile yanarudi. Nitumie nafasi hii kumwelekeza mtendaji mkuu wa TANROADS kuhakikisha mameneja wa mikoa wote wanarudi kuangalia hali ya madaraja na mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha. Mvua zimekuwa kubwa, kwa hiyo ni vizuri tukajiridhisha kila daraja ambako barabara za TANROADS zinapita, tunajiridhisha na hali zake za sasa, sio kwa data za wiki zilizopita, hali ya sasa ya madaraja yetu ikoje. Na nitumie nafasi hii niwaombe wananchi, kwanza niwashukuru kwa namna ambavyo wanaendelea kutoa ushirikiano, kutoa taarifa kwa sisi Wizara ya Ujenzi pale ambapo wanaona hali ya barabara au hali ya daraja inaelekea kuleta hitilafu. Tumekuwa tukipata ushirikiano mzuri wa wananchi. Kwa hiyo niwashukuru wananchi na niwaombe waendelee na utaratibu huu wa kushirikiana na sisi katika kupeana taarifa wapi kuna changamoto ili tuweze kuchukua hatua za haraka. Kwa hiyo na sisi hatutalala usiku na mchana kuhakikisha kupitia TANROADS tunaendelea kufanya tathmini ya barabara zetu, kufanya tathmini ya madaraja yetu ili kuhakikisha mawasiliano yanaendelea kuwepo wakati wa kipindi hiki cha mvua za El Nino. Lakini ndugu Watanzania wenzangu, kama mnavyofahamu, tunaenda kwenye siku za Christmas na mwaka mpya. Nitoe wito watumiaji wa vyombo vya moto, mabasi ya abiria, malori na magari ya wanafamilia, tunapoenda kwenye sikukuu, kwanza tuwe salama tukiwa barabarani. Tupunguze spidi ambazo zinaweza zikahatarisha maisha yetu kwa kupata ajali. Tuwe salama tukiwa barabarani. Na nitoe wito kwa kwenye vyombo vya usalama barabarani, tuendelee kushirikiana. Wananchi mtoe ushirikiano tukiwa barabarani ili wote tuwe salama. Na nimalizie, mtendaji mkuu wa TANROADS na mkurugenzi wa matengenezo huko hapa, tuweke utaratibu wa kuhabarishana kila siku jioni hali za barabara mikoa yote, kwa sababu regional managers muunde group ambalo kila regional manager kabla hatujaenda kulala tunakuwa tunapata taarifa za kila mkoa.
Hali ya barabara zetu, barabara zote za changalawe na za lami. Na mimi mniweke kwenye hiyo grupu, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Mtendaji Mkuu na Regional Managers wote, ili tuendelee kujipanga vizuri kipindi hiki ambacho tunaendelea na kudili na changamoto za mvua za El Nino.